Sisi ambao kwamba ni wazee, mashekhe, tuhifadhi familia zetu, tuhifadhi familia zetu, kwa sababu wimbi ni kali. Tukisubiri president atoe statement au kadhaa, mwisho aweza kutolewa statement, lakini movement ya LGBTQ ita stop? Haita stop. Wao tu wanataka ile recognition, lakini movement iko kwa field. Sasa sisi pia ni lazima uhami watoto wako, RUDISHENI WATOTO MADRASSA. Hii masala ya kulemea skuli ndio mwisho utakuta hata wazazi wingi sana wakosewa adabu na watoto wao, hawaheshimiwi na watoto wao, bali hutupwa haswa na watoto wao. Hawa waliokulia wanaoheshimu wenzao walikaa madrasa, walipiga magoti, wakasoma Qur'ani, wakasoma hadithi, ikaingizwa imani katika nyoyo zao. Ndo haya mawimbi yanapokuja hayawababaishi. Lakini ikiwa nyinyi wazazi mwababaishwa na maskuli na mukakanyagia madrasa, fimbo itaanza ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo watoto na madrasa, watoto na madrasa ni moja katika suluhisho.